Wanasema kutoa ni nini? Hongereni sana, mmeweza. Hongereni sana. Leo walemavu walioko kwenye jimbo la Ushetu ambao wanatembelea mikono, wanajivuta mabarabarani, leo wanaenda kupewa baskeli, wanaendelea kuwaombea na Mwenyezi baraka zinaendelea kuwamimini. Kwa hiyo mimi niendelee kuwakaribisha Ushetu. Nilipata taarifa mmeanza kuondoka. Nilipata taarifa kwamba JTI kwa jinsi anavyopelekwa Kahama, na hili naomba niliongea hadharani. Ilifika mahala watu wakasahau kampuni zingine. Wanasema unaponunua chungu kipya cha zamani kitunze, kwa sababu ndio kilichokufanya ukipate chungu kipya. Nashukuru tulipata kampuni nyingi mpya nzuri, hatuwezi kuzisema vibaya, lakini kuna watu waliowalea, waliowapokea, waliowatunza wakati wa shida, waliokaa na ninyi wakati wa njaa, waliowafuta machozi. Ilifika mahala kampuni nyingi TOTC ikaondoka, uzalishaji ukakosekana, wakulima wengi wakashindwa kulima. JTI akaja kuwafuta machozi. Kumbukeni nyuma, kumbukeni kwamba huyu alitupokea wakati wa shida, huyu alitufuta machozi, huyu alitupokea na akatupa uzalishaji na tukalima, na huyu alifanya watu waende kuuza tumbaku Tabora wakapata madaraja mazuri, na leo amekuja tena kuwaletea zawadi. Ni kampuni ambayo inajitoa sana. Mimi lazima niseme, kampuni huyu huyu mimi Ubagwe kanijengea zahanati ya milioni 290 JTI. JTI huyu huyu analeta visima, na JTI huyu huyu ndio inayehangaika nasi. Lazima tukumbuke fadhila kama viongozi, na nimewaona hapa viongozi wa KAKU, makamu mwenyekiti na mjumbe wa bodi mmekuja. Yashikilieni makampuni yenu yanayonunua tumbaku. Mwangalieni kwa jicho la pekee JTI. Ni kampuni anayetambua mpaka uniform za wanafunzi walioko kuchini, mpaka viatu. Anajua changamoto wanazopitia wanafunzi wetu. Hawa watu wanajua changamoto hizo wanazopitia mashuleni, hakuna madawati. Mnataka kampuni ya aina gani nyingine? Huyu hapa JTI. Na mimi nikuombe Oscar, mwambie mkurugenzi maelekezo yaliyokuwa yanawatisha mpaka mkaamua sasa mwanze kuondoka, na nimeambiwa baadhi ya vyama mmeamua kuviacha. Mwambie mimi nawaombea msamaha, waliokosea wasameheni. Wasameheni 7 mara 70, walikuwa hawajui walifanyalo. Walilewa madaraka. Walilewa madaraka. Madaraka haya sio ya kwetu. Madaraka haya ni ya Mwenyezi Mungu. Mamlaka yote yako kwa Mungu. Tunasahau, tunayavaa madaraka, tunasahau kuwahudumia watu. Maisha haya ni watu, madaraka ni watu, vyeo hivi ni watu. Sidhani kama unaweza ukawa na madaraka ukasahau watu. Na Mwenyezi Mungu anatubambikizia madaraka haya, anatuwekea ili tuongoze watu. Hatuwezi kuwa wabunge wote, hatuwezi kuwa madiwani wote, hatuwezi kuwa wenye viti wa vijiji wote, na hatuwezi kuwa wenye viti wa KAKU wote. Tunapangwa na Mwenyezi Mungu. Tunapopangwa tukumbuke kule nyuma. Tunaongoza watu, tunaongoza binadamu ambao ni asilimia kubwa ni masikini, ambao maisha yao ni ya chini sana. Hili kundi ni kubwa, lazima tuondoke nalo. Na ninakushukuru JTI, wewe umetangulia mbele kuondoka na kundi hili la maisha ya chini, masikini, watoto wetu wanaoenda shuleni bila hata viatu. Leo wewe unawavika viatu. Mimi niendelea kuombea msamaha waliokukosea. Niko mbele ya macho yako, niko chini ya miguu yako, wasamee 7 mara 70, Mwenyezi Mungu atakulipia. Rudisha uzalishaji Ushetu. Rudi Ushetu, wahudumie wananchi wa Ushetu, na mpaka tunavyoongea leo wanateseka. Wameshakumbuka umuhimu wako. Mimi niliamua kukaa kimya nikijua ipo siku watapiga kelele. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake afanyeje? Mpeni. Lakini mimi nasema kabla mjamnyonga mpeni nini? Haki yake.